Kuna mwanaume alikuwa anamsaliti mke wake aliyefungwa jela. Baada ya muda kupita, mke wake akaachiwa huru bila yeye kujua. Mwanamke amerudi nyumbani akamfumania mume wake akiwa na mwanamke mwingine. Huyu mwanamke wa jela, maamuzi aliyochukua na imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Karibu, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Ilikuwa ni siku moja, jamaa akiwa nyumbani kwake amekaa na mchepuko, wanaenjoy, wanakula maisha. Ndani ya muda mchache mlango ukawa unafunguliwa. Jamaa kuangalia mlangoni, anamwona mke wake aliyekuwa jela ndiye ambaye anaingia. Si unajua Waswahili wanasemaga za mwizi ni 40 eh? Basi jamaa akadata, akamwambia mwanamke kwamba aise, mke wangu amerudi, naomba tufanye juu chini ujifiche, asije akakukuta huku, maana ni mkorofi sio poa. Kweli mwanamke akachukuliwa akafichwa ndani ya kabati. Mwanamke aliyekuwa jela akagonga mlango na jamaa akafungua mlango, akamruhusu mwanamke akaingia ndani. Mwanamke akataka kufungua kabati, jamaa akasita, akamwambia hapana baby, si ungeenda kuoga kwanza. Mwanamke bado alikuwa hamuelewi jamaa, anasema kuna shida gani? Mbona unanitia hofu? Humu ndani kuna mtu au vipi? Kabla hajafungua mlango, mwanamke aliyekuwa jela, mlango ukagongwa. Kwenda kufungua, anaingia mtu akiwa na hasira sana. Anasema nimesikia mwanamke wangu yupo humu ndani, yupo wapi? Kumbe huyu mwanamke aliyekuwa mchepuko wa huyu jamaa pia ni mwanamke wa mtu. Kwa hiyo jamaa akaingia ndani na kuanza kukagua, akamkuta mke wake yupo katika kabati. Mwanamke aliyekuwa jela akachoka baada ya kutambua kwamba mume wake pia alikuwa anamsaliti. Sasa mwanamke aliyekuwa jela akapatwa na hasira kali sana, akamwambia mume wake, naomba utoke nje, sihitaji nikuone. Jamaa kwa sababu ameshafanya kosa ikabidi awe mdogo kama pilitoni bana. Jamaa akatoka nje, huyo akaondoka zake. Lakini yule mwanamke aliyekuwa mle ndani, mchepuko wa jamaa, pia naye akaambiwa na wewe toka nje. Na alikuwa amevaa koti, akamwambia hilo koti ni la kwangu, vua, ondoka hivyo hivyo kama ulivyokuja, mpuuzi wewe. Kweli bana, yule mwanamke mchepuko naye akaondoka. Kwa hiyo katika hicho chumba akabaki mwanamke aliyetoka jela na yule mwanaume aliyekuja kufumania. Basi mwanamke aliyetoka jela alikuwa na hasira sana, akasema mimi na hasira, mume wangu amenisaliti, lakini wewe pia una hasira baada ya mpenzi wako kuwa amekusaliti. Basi mimi nimesalitiwa na wewe umesalitiwa, kulipiza kisasi mimi navua nguo, utajua wewe. Kweli bana, mwanamke akavua nguo, wakafurahia penzi na jamaa. Asubuhi imefika, mwanamke ameamka mikononi mwa yule jamaa na wote wana furaha kwa sababu revenge imefanikiwa, ama wote wameshalipa kisasi. Sasa mwanamke anamwambia jamaa kwamba mbona unajiandaa mapema, unataka kuondoka? Usiondoke basi, tukae hata kidogo mimi na wewe. Jamaa akasema mimi na majukumu yangu nahitajika kuondoka. Akatoa kitambulisho, kumbe ni askari. Mwanamke akasema okay fine, sina muda na wewe, naomba uondoke tu. Alikuwa ni mwanamke ambaye hawapendi kabisa mapolisi kwa sababu ndio ambao walimkamata na inawezekana anawajua zaidi kuliko mtu ambaye hajakutana na askari. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anawachukia sana askari. Basi askari huyo akaondoka zake na mwanamke akabaki mpweke akiwa anaendelea kutumikia kifungo cha nje. Wakati huo anawachukia sana wanaume. Baada ya siku chache kupita, mwanamke bado akiwa na hasira, hatamani kabisa kuwa na wanaume. Mlango ukawa unagongwa. Mwanamke anaenda kufungua, anamkuta ni yule mume wake ambaye alimsaliti kwa mara ya kwanza. Mwanaume alienda kuomba msamaha, alikuwa ameshika maua lakini pia alikuwa ameshika wine. Akasema, mke wangu, naomba unisamehe, nilifanya makosa makubwa sana na nimetambua makosa. Nimekaa na wewe muda mrefu sana, tuna watoto takribani wawili. Watoto wetu wanatutegemea sisi, naomba tusiachane, naomba tusifarakane. Miaka 5 imepita, mimi na wewe hatujakutana, sijakutia machoni. Mimi pia na hisia mpenzi wangu, nilifanya vile kwa makosa na siwezi kurudia tena, naomba unisamehe. Mwanamke kwa sababu siku zote ameumbwa kusamehe na ameumbwa kuwa na moyo wa ajabu sana, basi akamsamehe jamaa na akamwambia usirudie tena, ikitokea umerudia, mimi na wewe ndo basi tena na hatutaweza tena kuwa katika mahusiano. Basi mwanamke akarudisha moyo nyuma, wakaanzisha furaha upya, akaamini kwamba atampenda sana mume wake na maisha mengine yatasonga. Yale ni makosa tu katika maisha ya binadamu, kukosea kupo, hakuna mtu ambaye akosei. Basi wakafurahi kwa pamoja, wakaweka mziki, wakaenjoy, wakacheza na maisha mengine yakaendelea, wakafanya yao. Siku ya pili asubuhi na mapema imefika, wameamka kwa pamoja, wapo katika kochi.
Wote wamechoka sana. Ndani ya muda mfupi mlango ukawa unagongwa. Jamaa akaenda kufungua mlango na walikuwa ni askari. Akawaambia, mimi ndo nimewaita, huyu mwanamke ni mwanamke wangu, mimi namfahamu vizuri, ametoka jela lakini bado anaendelea kujihusisha na madawa ya kulevya. Basi askari wakaingia ndani, na mmoja kati ya askari aliyekuja ni yule ambaye alimfumania mara ya kwanza, ambaye walishiriki naye kwa lengo la kulipiza kisasi. Wakaingia ndani, wakaenda kumsechi mwanamke, wakagundua kwamba katika mfuko wake kulikuwa kuna madawa ya kulevya. Wakamwambia kwamba umetoka jela miss, lakini bado unaendelea kufanya uhalifu, wewe unahitaji kufungwa kifungo cha ndani na usitumikie kifungo cha nje. Mwanamke akasema, hapana, mnachokifanya sio sahihi. Mimi ni muhalifu. Mume wangu amewaita nyie kwamba mimi ni muhalifu. Hapana, mimi sio muhalifu. Naombeni mwende mkamsachi yeye katika koti lake, yeye ndo muhalifu. Jamaa akasema, mimi na kitu gani hasa katika koti? Akatoa mfuko wake wa koti, akasema mimi sina kitu. Akawa ametoa reso. Katika ile reso ndani yake kulikuwa kuna madawa ya kulevya. Jamaa wakatizama, wakaona madawa ya kulevya. Yule mwanamke wake aliyekuwa jela akasema, mimi nimeishi jela, nimekaa jela, nimejifunza kwamba mtu anaweza akakupa kesi ndani ya sekunde chache na ukageuka kuwa mhalifu. Nakumbuka muda ambao tulikuwa tunacheza uliniwekea haya madawa ya kulevya, nikagundua umeniwekea madawa ya kulevya, hivyo mimi nikayarudisha katika koti lako, kwa hiyo hii imekula kwako. Kwa hiyo mwanamke alicheza kimafia sana. Bila ya hivyo mwanamke alikuwa anaenda jela kwa kosa ambalo sio lake abadan. Jamaa akafungwa pingu na askari hao wakaondoka naye, na kile ambacho askari walikikamata mfukoni mwa mwanamke ilikuwa ni sukari. Askari wakasema, huyu mwanamke tumemkuta na sukari, lakini wewe tumekukuta na madawa ya kulevya. Basi jamaa wakamchukua wakampeleka katika vyombo vya sheria, na mwanamke akawa yuko huru, akabaki na yule askari wa kwanza ambaye walilipiza naye kisasi. Mwanamke akamuuliza askari, nini ambacho kinafuata? Huyo mpumbavu anaenda kufungwa kifungo cha maisha. Jamaa akasema, mimi na wewe basi mambo yaendelee kama kawaida, kisasi kiendelee kulipwa. Basi maisha yakaendelea hivyo bana. Mimi na imani kupitia makala hii kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza. Niambie katika comment hapo chini kwamba ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia video hii. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media.